Ikiwa ni kilele cha mwanamke duniani na tunahitimisha hivyo katika ufunguzi wa klabu hii ya Rise Club katika viunga hivi vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Langu jina Mohamed Defense na nyuma kamera yuko Deusi. Tupo na viongozi mbalimbali ambao wamehakikisha jambo hili limefanikiwa kwenda vizuri kabisa na kuwakutanisha wanafunzi wa ngazi ya shule za sekondari pamoja na vyuo vikuu. Kwanza kabisa nitaanza na Dr. Jacqueline ambaye ndio mwenyekiti wa klabu hii na ameweza sana. Kwa ujumla zaidi tu washukuru na kuwapongeza nyote ambao mmewezesha ili kufanyika. Ilikuwa ni jambo la namna gani? Siku tatu, lakini ni siku ambayo imetimika leo hii kufunga katika siku tatu. Tuambie Dr. Jacqueline.
Asante sana. Na wakati najibu na wavuta wanawake wote, kwa sababu tukio letu limetokea kutokana na umoja na ushirikiano wa wanawake ambao walikuwa na wazo, na mimi kama mwenyekiti nilikuwa naongoza wazo, lakini nimekuwa na watendaji ambao ndio wamesimamia kila kitu unachokiona hapa. Na mtendaji wangu mkuu ni huyu bibie Christina, ambaye Christina Chula Christina Chula ambaye amekuwa ndio kichwa chetu cha kumbukumbu, cha uandishi, cha mipango, cha ukaribisho na kila kitu. Kwa unavyoliona linatokea, naanza kupata imani na watendaji kazi wangu ambao walikuwa nyuma, maneno ambayo nayaongea wao wanayafanyia kazi. Kwa moja ni kupata uhalisia kwamba wanawake wanaweza kufanya jambo lao kwa pamoja na likafanikiwa. Kwa na yeye ataongea namna alivyoshughulika, lakini pia nawashukuru wanawake kutoka mashirikisho ya michezo ambao tulipowapa wazo, kama huyu bibia alikuwa amesafiri yuko Uganda, amekuja, amekuwepo kuwa na sisi, na bibie hapa mtu wa kamishna kutoka basketball amekuwepo siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo kikubwa ni ushirikiano. Mimi nimevuna kabla ya sherehe ni ushirikiano uliokuwepo. Lakini la pili ni utendaji kazi. Kwa hiyo nashukuru sana, labda tumuulize aliyekuwa anatekeleza kimetokea alichokuwa anadhani.
Madam Christina, tunahamia kwako. Jambo limekamilika leo hii, lakini pia namna ambavyo mwitikio wa wanafunzi kuanzia ngazi ya shule ya sekondari mpaka vyuo vikuu, kwako binafsi ukisema kuanzia 50% mpaka 100, ili jambo unalipa kwa asilimia ngapi?
Asante. Kwangu mimi nalipa 100% na zaidi. Kwa hiyo nalipa asilimia labda niseme 200%. Kwa sababu kile ambacho tulitarajia, tulikuwa na mategemeo yetu makubwa, lakini ameenda juu zaidi. Na yote hiyo si kwamba sisi ni Raiser peke yetu ndio tumeweza, hapana, lakini tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka serikalini, kutoka vyuo, kutoka sekondari, kutoka baraza la michezo, mashirikisho ya michezo Dar es Salaam. Kwa kweli wametupa ushirikiano wa hali ya juu ambao umetufikisha hapa Raiser Team. Sisi na kiongozi wetu sisi tunampa mawazo, anayafanya, yani anayaweka kwenye uhalisia. Kwa kweli amejitahidi sana, ametuongoza vizuri, ametuwezesha. Yani kichi kinachoonekana ni kwa ajili tuna kiongozi thabiti, mwanamke thabiti, mwanamke imara, mwanamke wa nguvu sana kwa mwaka huu.
Mwitikio wa michezo kwa wanafunzi hususan mabinti, tunaamini kwamba jamii inasema ukichanganya michezo na elimu basi walau kimoja utakiacha, lakini kwa Rise ni tofauti. Mnafanya vitu viwili kwa pamoja, mnataka mabinti wacheze, mabinti pia wasome. Unahisi hiki ambacho mmekianza kitafanikiwa?
Naamini kabisa kitafanikiwa kwa sababu hicho ulichokisema kwamba mtoto akishiriki zaidi kwenye michezo anasahau shule, hiyo ni zama ya kizamani ambayo sisi sasa tunataka tuifunike, tuionyeshe kwamba ni tofauti na hicho unachokisema. Mwanamke akishiriki kwenye michezo ndio anainuka. Sisi wote tuna Dr. Mgumia hapa alianza kwenye michezo, sisi tumeanza kwenye michezo. Mimi mamangu alikuwa mwanamichezo, babangu mwanamichezo, mpaka leo anacheza na amenisupport, ndio maana nimeweza kufika hapa nilipo. Mimi nimesoma, nina degree na masters na ninafanya kazi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo wazazi wangu wote ni wanamichezo, kwa sababu walikuwa wanajua thamani ya michezo, wakanisapoti, wakaniinua. Kwa hiyo naamini kwamba wazazi wengine wakiweza kuwapa fursa watoto wao wa kwenda kwenye michezo na kwenye shule watafanya vizuri sana. Michezo inakufanya unajiamini, yani huogopi chochote. Kama unaweza ukacheza mbele ya watu wakakuzomea wakakufanyaje, huwezi kupata changamoto darasani. Hata ukifeli utainuka, utaanza tena, unatafuta mbinu mpya. Yeah.
Nakushukuru sana Madam Christina. Naam.
Na kwa kujazia hapo, ili swala inabidi na wenyewe
Tuje upande wa volleyball. Yeah.
sababu kuna hiyo dhana Ambayo wanasema kweli kwamba wana michezo huwa hatuwezi kuendelea. Hata wakati tunatengeneza mfuko huu kuna watu walituambia mshushe wastani kwa sababu performance ya wanamichezo inakuwa ni changamoto kidogo.
Karibu madam.
Muwaulize wao.
Karibu. Naomba kwanza tuanze hapa. Jana nilishuhudia mchezo mzuri sana. Karibu madam hapa. Mchezo wa volleyball ulikuwa kati ya JKT dhidi ya Jeshi Stars na Jeshi Stars kuwa mabingwa. Tuanzie hapo, namna ambavyo umuhimu wa michezo kwa mabinti wa kike, lakini pia hii kauli mbiu, namna ambavyo kuonesha mwangaza kwa wanafunzi kwamba mnaweza kushiriki katika michezo lakini pia mkasoma kwa wakati mmoja. Kwako binafsi kama kiongozi, unaona moja kwa moja hili litakuwa kama mwangaza kwao na kufanikiwa kufikia malengo kwa ujumla?
Kabisa kwa 100%. Lakini naomba kwanza niwapongeze Raise Her. Nadhani wamekuja wakati sahihi kabisa. Watoto wetu wanacheza, lakini mwisho wa siku wanaishia hapo katikati, hatuwaoni huku juu kwa sababu mwendelezo wa shule unakuwa haupo. Lakini pia umezungumzia swala la kwamba wakicheza bado wanaweza wakicheza na kusoma wanaweza kupoteza kitu kimoja. Siamini katika hilo kabisa, kwa sababu sote tumecheza na bado mwisho wa siku tumekuwa tuna kazi zetu, lakini bado tunashiriki kwenye michezo. Mimi ni mwamuzi wa kimataifa mpira wa wavu, lakini pia ni mwalimu nafundisha shuleni. Kwa hiyo siamini katika hivyo kwamba nikichanganya vitu viwili kwamba nitapoteza kimoja wapo.
Na rai yako ni ipi sasa kwenda kwa wadau lakini pia kwa familia ambao hawa mabinti wanatoka huko?
Kwa wadau waendelee kutusupport kama tulivyoanza. Wanawake tukiwezeshwa kwa jana tunaweza. Reza wamejitokeza, wanataka kutusaidia watu wa kike, wazazi watoto wetu wanapata msaada saa hizi, tuwasupport watoto wetu. Tuwaache waje kucheza, lakini pia wakiwa wanacheza bado wanapata msaada wa elimu. Kwa nini tuwaache? Wakiwepo pamoja na kutupa msaada bado watawafuatilia watoto kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika masomo. Na mtoto akiambiwa kama unacheza lakini bado ukifanya vizuri matokeo yako, ngazi zinazofuata utaanza kupata udhamini mpaka utapata chuo kikuu. Kwa hiyo bado itammotisha kwamba nacheza lakini nisome ili niendelee zaidi. Sasa hivi tuna mashindano ya mashuleni ya kwa ngazi ya primary, ya sekondari, vyuo mpaka makazini. Kwa hiyo inatupa hamasa zaidi. Ndio.
Naam, madam, tuhamie kwako pia. Hatimaye ni muda wa siku tatu tumehitimisha leo. Namna ambavyo ulivyoanza ile Rise Her kuanzia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kwako binafsi tuambie, ulishuhudia ni tukio la namna gani, lakini pia mwitikio ambao umeonekana hapa leo hii?
Nianze labda na mwitikio. Watoto wamekuja wengi, wasichana, lakini pia nimefurahishwa sana na fainali iliyotokea kwa sekondari na chuo kwamba inaidhinisha Juhudi na IFM, na bahati nzuri chuo IFM imechukua ushindi. Lakini hii ninadhihirisha kwamba huyu mtoto aliyesoma chuo maana yake anacheza kikapu toka huku chini, ndio maana ameweza kufaulu sekondari, akaenda A level, akaenda chuo na anaendelea kucheza. Kwa ile dhana kwamba michezo itenganishwe inakuwa sio sahihi, kwa sababu huyu mtoto wa chuo amesoma mpaka akafika hapa. Na kuna siku hizi wafanyakazi wanacheza basketball. Shimiwi, shimivuta, shimisemita, michezo ya basketball upo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huu mchezo upo sehemu yoyote. Si kweli kwamba tutenganishe, tuweke sawa pamoja, kwa sababu unaposoma, yani hii kwanza italeta motisha kwamba mtoto ambaye anacheza basketball atafanya vizuri zaidi kwa sababu kuna scholarship. Kwa mimi nirudie na mimi niwashukuru sana Raise Her kwa hiki walichokitambua na kuweza kusaidia, lakini pia niwatie moyo kwa sababu watu wanaamini wanawake hawezi. Kuna namna ambayo anaweza akasukumwa na wanaume na nini, lakini let's put up our head up, tuende mbele, yani tusirudi nyuma.
Shukrani sana. Hongera. Hongera sana. Tuhamie kwako Madam Juliet. Katibu, kwanza niwapongeze Rise Her, mpaka sasa hivi mna kiasi cha shilingi milioni 100 katika kuwasaidia mabinti wa kike katika kupata scholarship, lakini pia katika kutimiza malengo yao. Pengine ilikuwa ni ugumu wa kiasi gani, lakini pia mliamini katika ndoto hiki kitaweza kufanikiwa. Una kipi cha kuzungumza, lakini pia kwa wale ambao wanakutazama muda huu kupitia Stein TV, Madam Juliet, mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri, una kipi cha kuzungumza?
Mimi tu ninaomba wadhamini wajitokeze, watu binafsi wajitokeze, tuendelee ku raise more fund. Sasa hivi kama mwenyekiti alivyotangaza awali kwamba tuna kiasi cha milioni 100 hakitoshi. Tunahitaji kuwafikia watu wengi nchini Tanzania. Tunaamini kwamba kumuinua mtoto wa kike ni kitu kizuri sana. Miaka 10 ijayo hao watoto wa kike watakuwa wanajiamini sana, watakuwa viongozi wazuri na watakuwa na mafanikio makubwa. Hivyo tunaomba taasisi zote za binafsi, za serikali na za kimataifa zitusaidie, zitupe more fund ili tuweze kuwafikia watoto wa kike wengi zaidi.
Swali kubwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanajiuliza, watu ambao walikuwa wanafuatilia kupitia Stein TV walikuwa wanasema jambo limeanza hapa UDSM, lakini pia tumeona kuna timu baadhi zimetokea mkoani, kuna timu kutokea Lindi zimekuja hapa. Jambo hili tushuhudie kuona kutoka katika mkoa wa Dar es Salaam na kuelekea katika mkoa mwingine kufanyika kama kilichofanyika hapa.
Kwa sasa hivi siwezi nikalisemea sana, lakini nadhani kwa miaka mitatu ya mwanzo tunaweza tukafocus Dar es Salaam kwa sababu bado ni chama changa, tunatarajia kukua zaidi. Kwa hiyo tutakavyokuwa tunaendelea kukua, tutaanza kuwa tunafanya haya maazimio kwenye mikoa mingine pia, kwa sababu target ya ufadhili wetu sio tu Dar es Salaam, ni mikoa mingine. Ndio maana tukaalika shule zote ambazo zilifanya vizuri UMISETA, weza zimetokea Dar au Mbeya au Mwanza. Kwa hiyo tunaamini hata maazimio haya tunaweza tukayafanya kwenye mikoa mingine yote. Yeah.
Tunakushukuru sana Madam Juliet. Naomba tumalize hivi. Kauli mbiu yetu tunakumbuka na kila mmoja anafahamu. So mimi nitaanza, tutamalizia kwa pamoja, si ndio? Haya, 1 2 3. Liza.
Jasho la usawa.
Bado sijasikia tena. Liza.
Jasho la usawa.
Nawashukuru sana. Pia nakushukuru sana mwenyekiti.